Aziz scored two goals today, but how does it feel to be back on top of the scoring list?
Honestly, for me, the more important is a 3 points. Because if I have to do top scorer, it's because my team, they will win everything. So for me, I'm happy first for the team. So I can say thank God I scored 2 goals today. But I will continue to score. It's not about top scorer, but it's about the team. It's about my level also. If I have opportunity to win the game, first of all, I will win for my team. And then if I have opportunity to score more goals, I will score. But I'm not fighting for top scorer, only 3 points.
But I was about to ask on the rest, you are with you are one of your friend Faisal. How does it feel for friends to be competing for a golden boot?
For me, it's always positive, because I wish him always all the best. And I'm friend. I will always be friend with him. So when he score also for me, something good, because now I know so the people talking too much about him, everything, sometimes good, sometimes bad. So to maintain his level like that, I'm really happy for him because she's my friend. And then this competition is positive because it's always like I have to do more. Also, him also he have to do more. So it's good, it's positive for everyone.
Okay, briefly, your friend also, Anthony Mavunde, minister, you scored a brace in his hometown.
I'm always happy when I come here because I come in my place. Because he tell me, as is here is your place. So to come here and home from Mavunde and score 2 goals is something amazing. And then I'm happy for him.
Okay, thank you.
Thank you.
Na huyo ni Stephane Aziz Ki akizungumzia mbio za ufungaji bora, lakini naungana na Emmanuel Martin. Emmanuel, mmeanza mechi vizuri sana na kila mtu anasema mlistahili kuondoka kipindi cha kwanza mkiwa mnaongoza mchezo. Kipi hakikwenda vizuri?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, hatuna majeruhi. Kilicho tukosti hadi kupoteza huu mchezo tumeupoteza wenyewe sababu tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Huwa kwenye mchezo siku zote ukipoteza nafasi mwenzako akizipata anakuadhibu, matokeo yake anakuwa ndo kama haya.
Mnawaambia nini sawa na Dodoma mkiwa mmesalia na mechi mbili za ugenini kuondoka kwenye lile eneo la hatari na kumaliza msimu salama?
Ligi bado haijaisha, wana Dodoma wasikate tamaa na sisi, ligi bado haijaisha. Na imani hata si wenyewe pia tulipata matokeo mechi za nje, na mtu yote anapata matokeo sehemu yoyote. Sisi tumekuja kufungwa kwetu. Kwa hiyo tunaenda ugenini, tutaenda kupambana na kuiweka timu sehemu salama. Naamini kwamba hatutaweza kushuka daraja wala, na imani pia hatuwezi kucheza playoff.
Shukrani sana.
Asante.